Dozen Selection.
Yes, niko Dodoma na hili Dozen Selection, mimi ni Mchizi Kichizi, niko na Pili Gwai behind the camera na tuko zetu mitaa fulani hivi ya CBE. Nataka tupige story kidogo na washikaji kuhusiana na tuzo za muziki Tanzania, Tanzania Music Award ambazo zinafanyika, ni nominees yanakutangaza hapa Dodoma pale Morena Hotel. Niko na washikaji mtaani, nataka nizungumze nao kidogo niweze kujua wamepokea vipi kwanza hapa kipande cha Dodoma. Inakuwaje?
Kama uhakika.
Uko vizuri? Unaitwa nani?
Masudi.
Masud. Masud nimeambiwa ndo mjanja kijiwe kizima.
Hamna kawaida.
Okay, sawa. Bana, nominees wa Tanzania Music Awards zinatangaziwa hapa kesho hiyo. Wewe unaipokeaje kwanza hiyo na unaizungumziaje?
Da, hiyo hapo blaza, kwa kuja Dodoma hapa hivi kwanza tunafurahi kwa sababu ni kama heshima, si unajua. Heshima ya jiji. Hapo tumeipokea vizuri of course.
So wewe nataka nisikie comment yako. Ni msanii gani ambaye unatamani kumuona kwenye category ambazo zinatangazwa? Lazima na usipomwona lazima utaumia sana.
Kwenye category za nani? Hapo bwana
Na ni kipengele gani uniambie? Msanii bora wa kiume, msanii bora wa kike?
ni bora ya kiume. Hapo Bad Nation.
Marioo. Asikosekane.
Huyo asikosekane.
Akikosekana umeumia sana.
Huyo akikosekana itakuwa uongo.
Okay. Na achukue kabisa hiyo tuzo.
Huyo akikosekana huyo mjomba bwana itakuwa uongo. Marioo mimi namkubali sana.
Okay, unahisi ana deserve kuchukua tuzo ya msanii bora wa kiume?
Of course ana deserve kabisa kwa sababu yani ukiangalia hata nyimbo zake mimi namkubali. Mimi mwenyewe binafsi namkubali. Japo
Bwana, umetisha sana, umetisha sana. Tapiga nao story. Mwingine huyu hapa, inakuwaje?
Kama kawa.
Uko vizuri?
Uhakika babu.
Bana, Tanzania Music Awards zimekuja Dodoma na ni kutangaza nominees. Sasa nataka nisikie kwanza shauku yako, umejisikiaje kuweza kusikia nominees zinakuja kutangaziwa hapa Dodoma?
Bana, mimi nimejisikia vizuri na nimefurahi sana kwa sababu hiki kitu sidhani kama kishawahi kutokea, kwa sababu hapo mwanzo hazikuwepo. Sasa kama zimekuwepo na hii ya pili imekuja kuanzia hapa Dodoma, mimi najisikia fresh kabisa babu.
Okay.
Uhakika.
Una mwaka jana wakati tunapiga story kwanza hatujaanza kushoot uliniambia kwamba zile tuzo za mwaka jana, kumbe ulikuwa unafuatilia mwaka jana. Mwaka jana ulipenda nini?
Mwaka jana mimi nilipenda jinsi watu walivyo nani, kwa sababu kuna baadhi ya categories zilikuwa ziko fresh, ila kuna baadhi ya categories zilizingua.
Okay.
Mfano kama category ya nani ya hip hop. Category ya hip hop mfano ile alochukua Young Lunya, ile nyimbo bora ya hip hop ile mwanangu uongo. Ile itakiwa yani nyimbo bora ya hip hop itakiwa ichukue ya nani? Kwa maoni yangu mimi lakini. Rapture pale alikuwa anachukua Lisa ile pale ilifanya vizuri sana. Lakini sasa da ndio hivyo.
Okay. Sawa.
Alivyoweza kuchukua yule sio mbaya, ila ndio hivyo.
Mwaka huu hapa tunaenda sasa kwenda kushuhudia nominees pale Morena Hotel. Niambie una wish kumtazama msanii gani ambaye anaingia kwenye category na anachukua kabisa?
Baba, kwenye category mzee msanii bora wa mwaka. Kwenye category ya msanii bora wa mwaka mimi na Toto Bad Marioo.
Marioo.
Marioo pale mwanangu lazima achukue, maana sasa hivi naona anawakimbiza vibaya.
Dodoma design kama Marioo anakubalika sana. Kwa nini?
Marioo anakubalika kulingana na kwamba ngoma zake tu anazotoa mwanangu uhakika. Alafu hamna makikikiki, hamna makando kando, lakini akitoa mwanangu ananyoosha ile ile.
Sawa, bana, poa sana. Unasikia vile ambavyo wakazi wa Dodoma wamejipanga kuweza kushuhudia nominees ambazo zinafanyika tarehe 6 mwezi huu wa 4. And of course jamaa wana vibe sana, na kitu ambacho nimegusana nacho ni kwamba jamaa wanamkubali sana Marioo. Marioo anakubalika sana na anafanya poa kile manoma. Brother, anakuaje?
Kama kaa unyama.
Uko vizuri? Unaitwa nani?
Naitwa Asmani.
Asmani bana, mimi nimekuja zangu hapa, nataka tuzungumzie msanii unayemkubali kwanza ni nani?
Namkubali Mbosso Khan.
Mbosso Khan.
Yeah.
Okay, tuzo za muziki Tanzania unafuatilia, si ndio hivyo?
Tunzo za mziki nafuatilia.
Zimekuja Dodoma na kesho tunatangaza nominees pale Morena Hotel. Kwa hiyo kesho utasikia bwana msanii bora wa kike sehemu hii, producer bora yuko sehemu hii. Nataka nisikie comment yako kwanza kusikia tu zimekuja Dodoma unasemaje?
Ni yani jambo la kushukuru kwanza kwa sababu utajua mtu anayefanya vizuri. Si ndio?
Utaenda?
Nitaenda.
Ama ndo leo unakaa tu unasikilizia?
Amna, nitaenda.
Kwa hiyo Mbosso utampigia kura aingie kabisa.
Mbosso nampigia kura asilimia zote.
Kikuta Mbosso hajashiriki itakuwaje?
Da, nitaumia kwa sababu ni janja ambaye namkubali, yani bro namkubali, anajua kuimba.
Asante sana kwa time yako.
Poa poa.
Okay, sawa, ni wakazi wa Dodoma na tunazungumza nao waweze kusema kwamba vile ambavyo wanajisikia kusikia Tanzania Music Awards nominees inakutangazwa tarehe 6 mwezi wa 4 2023.
Kama mjuba wake kababu.
Vizuri. Jina lako nani?
Mimi naitwa Ramadhani Hassan Mwaja K Gwiji, mtaalamu Zedon, tajiri mtoto.
Sijakariri hata moja.
Naitwa Gwiji Doni, yani Gwiji Zedon, tajiri mtoto.
Bwana, Tanzania Music Award, tuzo za muziki Tanzania zimekuja Dodoma na zitatangaza nominees wale ambao watashiriki kwenye hizo tuzo. Ilianza muda mrefu mchujo nini, watu wakapeka ngoma zao, sasa hivi zimekuja Dodoma. Kwa hiyo kesho pale tunapewa kwamba tunaambiwa msanii bora wa mwaka wamekaa huku, maproducer bora wamekaa huku, hivyo. Unajisikiaje kwanza kuja Dodoma pale na utashuhudia hiyo au utakuwaje?
Hiyo movie lazima tuishuhudie kwa sababu mziki ndo furaha yetu wa Tanzania wengi, mziki ndo furaha yetu na sisi ndo mashabiki wenyewe. Yeah, mi kiukweli na wazo langu moja hivi kwa msanii kama Diamond nitakuwa angekuwepo yule aleta changamoto fulani hata wale wasanii chipukizi wale anaweza akaingia kupitia kwa Mwamba, maana Mwamba hakuna wa kumzidi hapa Bongo hapo.
Kwa hiyo Mwamba, yaani kwamba point yako ni kwamba ashiriki ama kwaje?
Ashiriki.
Okay.
Analeta chachu ya mziki kidogo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo mwaka jana mwaka jana kushiriki.
Yeah.
Ilikuuma sana.
Inaniuma sana kwa sababu msanii kama yule kumkosa hapa. Da, kwa upande wangu sio.
Lakini anasema kwamba kushindanishwa na wasanii wa Tanzania kwa sasa hivi sio sawa. Yeye ashafika mbali.
Ni kweli kabisa, lakini sasa yeye akishiriki ina maana anaweza akaingiza watu wengi sana kupitia kwenye swala la muziki, kupitia yeye utokaji wake yani.
Okay.
Yeah.
Sawa bana, wewe kwa hiyo unamchagua Diamond kwenye nominees awepo. Basi tusubiri kesho itakuwaje, tutazungumza kama atakuwepo utakuwa msanii gani mwingine unamchagua?
Hapo kwa kweli hapo wataingia hata Mbosso, maana ile WCB naikubali sana. Naikubali sana.
Safi.
Wasafi classic.
Umetisha sana mzee wangu. Nimempata mtoto mzuri hapa. Adimu sana kuwasikia wanazungumza. Nitoka kule watu wanamzungumzia sana Marioo, lakini sasa hivi nataka nisikie hata watu wakiwa wanazungumziwa kwa upande wake. Mambo mzima?
Poa. Mzima sijui.
Unaitwa nani?
Nice.
Nani?
Nice.
Nice. Ndio jina lako lenyewe.
Yeah.
Hongera sana, jina zuri.
Asante.
Tuzo za muziki Tanzania nominees kesho natangazwa pale Morena Hotel. Nahitaji kusikia comment yako kwanza. Unajisikiaje kuona tuzo zinakuja kutangaziwa hapa nominees?
Mi najisikia vizuri kwa sababu naamini pia kwanza mji mzuri.
Okay.
Yeah, mji fulani hivi ambao kidogo unavyozidi kuendelea utakuja kuwa mji ambao ni wa kishua sana.
Okay.
Kwa hiyo I believe kwamba itakuwa ni jambo zuri afu watatisha kinoma.
Utaenda?
Yeah. Na sina uhakika ila nitaangalia na details zenyewe nitakapopata na wanangu itakuwaje support ya kufika.
Sawa, mimi naamini unafuatia muziki kabisa. Na nini?
Sanii.
Una rap unaimba?
Naimba.
Lini tukusubiri utoboe?
Mungu akisaidia. Yeah, tu.
Sawa, ni msanii na najua unafuatia muziki vizuri kabisa. Najua utakuwa umefuatilia mwaka jana watu wametisha sana kwenye ngoma zao. Una wish kwenye nominees tuone nini? Uone nini wewe kwako?
Mimi na wish sana wanawake kivyovyote, waimbaji yani wasanii wa kike watishe kwa sana. Yeah, kwa sababu naamini kwamba wana mziki, amini wasanii wa kike kwa hapa Tanzania wana vipaji. Yaani wapewe tu kipaumbele. Isiwe tu kila tuzo wanapokea wanaume, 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 si unajua? Yeah, na sisi pia tunaweza. Alafu mbona tu wasanii wapo na wanaimba. Yeah.
Sawa, msanii gani wa kike ambaye una wish hapo kwenye category yote na achukue kabisa?
Mimi na wish Nandy. Yeah.
Hapo kwenye kipengele gani cha msanii bora wa kike?
Yeah.
Nyimbo bora ya kike?
Nyimbo bora ya kike.
Najua listi iko nyingi, lakini ya nafurahi kuzungumza na wewe. Umetisha sana. Unazungumzaje kuhusiana na tuzo za kidogo tu zungumzie?
Kuhusu tuzo.
Zilikuwa zipo zimerudi.
Mimi naamini wakiwa wanafanya hivyo kwa wanatoa tuzo, kwanza inaweza kucategorize. Itatusaidia kwamba sisi kuona pia wasanii wana vitu gani. Yeah, na pia nawashauri sijui niwaambie tu kwamba wasifanye kwa sababu ya tuzo. Kuna watu sisi nje tunawategemea na tunawaangalia. Hatuangalii tuzo itafika kwake, inaweza ikafika kwake, lakini pia isiwe inamuhusu, labda kwa sababu tu aliamua kujikaza akapambana akatisha kinamna fulani. Yeah, afanye tu kwa sababu kwamba kuna watu nyuma yake ambao wanamsupport.
Okay, nice, umetisha sana. Kwaje?
I say fresh sana.
Kwa vizuri?
Nipo poa sana.
Tumetoka gym.
Yeah, nimetoka gym.
Washikaji wa gym. Mimi gym nilishindwa bana.
Kwa nini ulishindwa bro?
Kaka napenda kula.
Unapenda kula? Sasa ukipenda kula inabidi ufanye na mazoezi ili mwili uzidi kukaa poa zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa, jina lako nani?
Kwa majina yangu naitwa Meki Adebayo. Yeah. Meki.
Bana, nimekuja Dodoma nikasema ngoja nitafuta washikaji wajanja ambao wataweza kuizungumzia vizuri kabisa tuzo za muziki Tanzania.
Zimekuja na kesho pale nominees zinatangazwa Marina Hotel. Unazungumziaje kwanza kuja Dodoma?
Cha kwanza kabisa ni jambo jema sana, jambo zuri kwa mkoa wa Dodoma pia, kwa sababu wanavyokuja hao watu kuna fursa pia zinaongezeka, wafanya biashara na vitu mbalimbali. Yaani kiukweli hilo ni swala zuri sana kwa mkoa wetu wa Dodoma. Kwa tunashukuru kwa wao kulifikiria hilo swala kwa sababu litatupush sehemu.
Wakati tuzo hazipo, wewe ulikuwa unajisikiaje? Unasikiza ngoma tu?
Da, say blaza, nilikuwa nasikiliza ngoma lakini kwa upande mmoja au mwingine tunasikiliza ngoma lakini yaani wasanii walikuwa hawajikazi. Anashindwa kujikaza, lakini issue ilivyowekwa hapo wasanii itasaidia wasanii kujikaza kujua okay, mwaka fulani kuna issue fulani inakuja, kwa lazima nitoe kitu, nitoe bomu zito ambalo nikija kuliimba nitaweza kuwepo kwenye nominee na nitaweza kushinda tuzo. Kwa hiyo ni jambo zuri sana lililokuja yeah.
Kipi umepania sana kwenye kusikia kwenye nominees ambazo zinatangazwa kesho Marina Hotel?
Brother, mimi kitu cha kwanza kabisa nilichopania, natamani sana kusikia katika hiyo category ya msanii bora kiume. Nataka nione miamba itakayo kuwepo pale, afu nione nani atachukua. Yeah, hiyo vita ni kubwa.
Na wish nani achukue?
Da.
Sorry gumu.
Anastahili na atakayefanya vizuri achukue.
Okay.
Yeah, lakini mimi wishing yangu kubwa natamani Jux achukue. Yeah.
Sawa, umetisha sana bana, umetisha kina manoma.
Yeah, fresh fresh sana.
Yes bana, mimi nimemaliza kwa washikaji wote ambao wako Dodoma. Ni wachache kidogo nimewapata, wameweza kuwakilisha vizuri kabisa, wamezungumza vile ambavyo wameweza kuipokea Tanzania Music Award. Sina la ziada, au sio? Mimi ni Mchizi Kichizi, behind the camera yuko Pidi Gwai, ametisha sana. Endelea kubaki na Dozen Selection kwa sababu tuna michongo mingi sana nakuletea hapa. Takupa story nzima kile ambacho kitaendelea kuhusiana na tuzo za muziki Tanzania. Nominees nani ambaye amekaa kwenye kategoria ya msanii bora wa kike, msanii bora wa kiume. Kwa hiyo baki na sisi.